Ebana wa video is out now. Ni ngoma ambayo ameifanya Diamond Platnumz kwa kumshirikisha legendary Koffi Olomide. Aise, ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa nakisubiri kwa hamu, of course, kwa sababu tangu watu walivyomuona Koffi Olomide hapa Bongo, kila mmoja alikuwa so excited kuona ni kitu gani amekuja kukifanya, na vile ambavyo alikuwa yupo karibu sana na Diamond, watu wakahisi kwamba huenda kuna jambo ambalo Diamond anataka kufanya na legendary huyu ama mwanamuziki mkongwe kabisa kutoka kule nchi za watu. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, kama umeshawahi kumfuatilia, ni mtu ambaye hajawahi kupoa wala kazi zake hazijawahi kwenda vibaya. Watu wakawa wanasema kwamba je, kama ni kweli amekuja kufanya ngoma na amekuja kufanya na Diamond Platnumz, na kama tunavyojua uwezo wake, je, hiyo ngoma itakuwaje? Ni kama siku 4 zilizopita tuliona kwamba aliachia audio yake. Of course aliachia audio ni siku 4 zilizopita, na audio hiyo ilikuwa inaenda kwa kasi sana. Ndani ya siku 4 tayari audio yake ina 2.2 million. Unaona jambo jinsi ilivyokuwa. Watu wakasema ngoja tusubiri video itakuwaje. Mapokezi ya audio pia yalikuwa ni makubwa sana, na yalikuwa kule kwenye YouTube account ya Diamond Platnumz. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba video pia yake Koffi Olomide pamoja na Diamond imeshatoka, ni kama masaa machache yaliyopita, nayo inaenda kwa speed ya ajabu. Of course mapokezi yake yamekuwa ni makubwa kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria, japokuwa kwenye vitu kama hivi kuna wale watakaopenda na kuna wale ambao watakaochukia. Yaani ni kwamba unaweza ukafanya kitu kizuri, lakini hauwezi ukapata watu wote wema watakaosifia kile ambacho utakifanya. Kwa hiyo lazima kutakuwa na zile side nyingine ambazo zitakataa. Nimeona kuna wengine wanasema ni video gani hiyo, umetusubirisha kwa muda mrefu alafu nakuja kutupa kitu kama hiki, lakini asilimia kubwa ya watu wamekubali. Nikaona hata vile vile comment ya Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, hebu just imagine hata mheshimiwa naye amecomment na kusema kwamba hii dance hata wao pia wazee wanaweza kuicheza, ni tofauti na zile za kurukaruka kama baba lao na vitu vingine kama hivyo. Of course ngoma imetulia na hata miondoko yake ya dance, the way watu wanavyocheza mule ndani mwenyewe utapenda, na ni staili ambazo zinachezeka na mtu yeyote, awe mzee, kijana, mtoto, anaweza akaicheza. Ngoja tusubiri dance challenge ya watu tuone jinsi itakavyokuwa. Niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na mapokeo ya wimbo huu ambao umetolewa kwa masaa machache yaliyopita. Nimeona karibia account nyingi sana zinazohusiana na WCB, lakini pia na familia ya Diamond na wale wapenzi mashabiki wa Diamond Platnumz nao pia wameposti kuonyesha kwamba kitu tayari kimetoka na kualika watu waendelee kutazama kwa sababu ni kitu ambacho wengi walikuwa wanakisubiri. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho zaidi nahitaji kukujuza, na je, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla amezungumziaje kuhusiana na hii ngoma na watu wengine je wamezungumzaje? Right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utabofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia mara kwa mara na usisahau kulike na kushare pia. Of course ndani ya dakika 49 tangu huu wimbo utoke ulikuwa tayari umeshafikisha ulikuwa umefikisha viewers 100,000, yani ndani ya dakika 49. Nikamwona Lukambo aliposti muda ule, alafu akauliza hii ni speed ama acceleration? Kwa sababu kuna tofauti kati ya speed na acceleration. Yani speed kwa speed jamani ni kwamba kitu kimetumwa saa 6 mchana, kila mmoja unaona kwamba yuko katika pilika pilika zake na vitu vingine kama hivyo. Unajua mida kama hii hapa ya saa 6 mchana, hii mida hii watu wengi sana wanakuwa hawapo mtandaoni. Kwa hiyo hata ukiposti kitu mapokeo yake, hata mwenyewe tu ukijaribu kuposti maybe picha, video kwa mida hii hapa, yani inakuwa kidogo ni ngumu sana kupata like nyingi na comment. Lakini ukiposti ile morning sana ama night kidogo, watu ndo wanakuwa wako busy sana na mitandao kuliko mida kama hii. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Diamond kuirusha hiyo ngoma ama kuitoa hiyo video mida ya mchana, watu hawakutegemea kama mambo yangekuwa hivi. Kumbe bwana, ni kitu ambacho nahisi watu wengi huenda waliweka notification hata kwenye YouTube channel ya Diamond, lakini pia hata kwenye Instagram page ya Diamond, kuona kwamba kitu kikitolewa tu basi tuweze kukipata kwa haraka, na ndio maana kimepokelewa kwa spidi hii ambayo kila mmoja anajiuliza. Ndani ya dakika 49 Ngoma ilikuwa na viewers 100,000, lakini ndani ya masaa mawili, kwa muda ambao nilicheki, ndani ya masaa mawili tayari ulifikisha 209,000. Just imagine ndani ya 24 hours utakuwa na milioni 1 ama milioni 2. Diamond Platnumz aliposti na akasema 100,000 viewers on YouTube within 48 minutes. Yani anakuambia kwamba viewers 100,000 katika YouTube ndani ya dakika 48. Sasa si jambo la mchezo, lakini akawa anasisitiza watu waendelee kuangalia kwa kibao cha Wa. Nikaona comment pale ya Miss Kigwangalla akisema Diamond Platnumz, hii dance hata sisi wakongwe na wazee wenzangu Babu Tale na Sallam SK tunaiweza sasa, sio zile za Yope. Akaweka na vimoji vya kucheka na kushukuru. Mheshimiwa huyu anafuatilia sana kazi za vijana na ndio maana mara kwa mara amekuwa ni mtu ambaye wa kusupport sana wasanii wengi. Sasa amefanya hiki kitu na amecomment hapa kwa Diamond, na Diamond naye akamjibu akamwambia, akacheka alafu akasema nasubiria clip zenu jamani. Kwa hiyo anasubiria hata mheshimiwa kama kwake amesema hata wao wenyewe wa Kongo wanaweza wakaucheza, basi ngoja tusubiri tuone challenge ya hii dansi ya Mheshimiwa Miss Kigwangalla akicheza pamoja na Babu Tale pamoja na Sallam SK, kwa sababu kweli kabisa style zake za dansi ni style ya miondoko ile ya kizee kama unavyomjua Koffi Olomide, ni taratibu na wala jasho halimtoki na vitu vingine kama hivyo. Lakini nikaona mama ya Dangote akacomment akasema Le General Dangote. Esma Platnumz akasema hatari. Nikaona pia Hamis Kigwangalla akashushia comment nyingine akaweka hashtag ya wana na fire na vitu vingine kama hivyo, akimaanisha kwamba hii kitu tayari imefika mahali pake. Mimi ni hayo tu ambayo nilitamani uyajue. Nenda kwenye YouTube channel ya Diamond, nenda pale, hata ukienda pale kwenye Instagram page yake, kwenye bio yake itakupeleka moja kwa moja upate muda wa kutazama hiyo ngoma vizuri, then utaachia comment yako hapa kwangu na uniambie, je, ni kitu gani umekigundua kwenye hiyo ngoma, na je kwako imekufurahisha ama imekuboa? Vile ambavyo ulikuwa unatamani kuviona vyote umeviona kwenye hii ngoma, kwa sababu unaweza ukaona kwamba Diamond anafahamu muziki, hawezi kukosea, lakini kumbe wenzangu na mie wapo ambao mnafahamu zaidi yake, kwamba una wish kwamba kwenye video kama ile ulivyoona audio na miondoko ya ngoma ama flow, melody, hata vile vile na maneno, unajua vile ukisikiliza kitu unajua kabisa kwamba hiki mtu unatamani kiwe vipi. Lakini kuna wengine huwa wanajua kabisa vitu kama hivyo kwamba vinatakiwa viwe vipi. Kwa hiyo uta drop comment yako hapo na kuniambia, je, amepatia, ameenda mule mule ambavyo ulitaka iwe ama ameboa? Comment yako ni muhimu nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, usisahau kulike na kushare pia. Na la ziada ni kutakia wakati mwema.
Touch of Rich Star.